Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, naomba kuelekeza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuongeza wanachama na kuwasajili kielektroniki. Lakini nashukuru sana, nimepata taarifa niliyosomewa kule ndani na katibu, inaridhisha na kwamba mko mbali, na wapongeza sana kwa kazi hiyo ambayo mnaendelea kuifanya. Kuhimiza wana CCM wote kujisajili kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kuhamasisha kila mwanachama kulipa ada, kutoa elimu kwa viongozi watendaji ngazi zote, kuwajengea uwezo wa kiutendaji, kusoma utekelezaji wa ilani wa CCM majimbo na kata zote. Natoa maelekezo mahususi kwa wenyeviti wa mitaa, vijiji, vitongoji vyote mkoa wa Mwanza kusoma mapato na matumizi kwenye mikutano ya hadhara ili kuondoa manunguniko kwa wananchi. Waheshimiwa madiwani, naomba hili mlisimamie. Kwa upande wa siasa, serikali ya Dr. Samia imefanya yafuatayo: imeruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vyote vya siasa, kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi na sheria za vyama vya siasa kama mnavyoshuhudia au kama mlivyoshuhudia bungeni, ambapo vyote hivyo vimepitishwa. CCM oye! Kulipa fedha za ruzuku kwa Chadema kiasi cha bilioni 2.7, kufuta kesi za kisiasa kwenye mahakama mbalimbali, kurejesha wakimbizi wa kisiasa manyumbani na kuwashirikisha kwenye kujenga nchi yao, kuunda kamati za maridhiano ili kujenga mustakabali mpya wa taifa letu. Pamoja na jitihada zote, bado wenzetu Chadema wanapanga kufanya maandamano kwenye jiji letu la Mwanza tarehe 13. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu maendeleo, kwa kuruhusu maandamano hayo. Rai yangu sisi tuendelee, sisi tuache kuandamana, sisi tuendelee kuchapa kazi na tuunge mkono shughuli zote na juhudi zote anazoifanya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi ilani yetu kama ndio sehemu ya mkataba kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi kwenda kupata serikali. Kwa hiyo tuliwapa viongozi wetu, madiwani wetu, wabunge wetu kwa ajili ya kwenda kutekeleza na kusimamia ilani hiyo. Sasa wakati tunasherehekea miaka 47, ule usimamizi mzuri wa ilani hatuwezi kutofautisha kati ya serikali kazi ilizozifanya na Chama cha Mapinduzi. Kazi nzuri za serikali, hiyo ndiyo sifa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo hii tupo kusherekea manufaa makubwa na mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika miaka 47. Sasa sisi tuko hapa kwa ajili ya sherehe. Leo sio sehemu ya hotuba, leo ni sehemu ya sherehe. Mafanikio tunayoyapata leo na kuyasemea hapa sasa hivi ni mafanikio ambayo tukisema tuyataje na tuyasifie, basi tunayasifia kwa kusema yameongozwa na mwenyekiti wetu mzalendo na mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ni rais na ni mwenyekiti wa chama chetu. Katika pongezi hizi na katika sherehe za miaka 47 tunampongeza sana mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ya kuendeleza hichi chama, chama ambacho kiko kwenye misingi mizuri, kina miongozo kutoka mwaka 82, kina katiba, kina jumuiya zake, na chama ni wanachama. Kama hakuna wanachama hakuna chama.
Mkoa wetu wa Mwanza tumepata kadi za elektroniki, kadi 86,242, na kadi hizo zote ziko mawilayani, ziko makatani, ziko kwenye matawi. Ndugu zangu, naomba tuendelee kusajili wanachama, tuendelee kuingiza wanachama, lakini pia tusisahau kwamba mwaka huu ni mwaka wa maandalizi ya uchaguzi wetu wa 2025, lakini ndiye mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.